Karibu sana tuzungumze michezo. Nipo na Mikoi Kisugu, sura yake haionyeshi tabasamu, na hii yote inakuja si kwa bahati mbaya, ni mara baada ya kufungwa na Young Africans. Simba yachezea kipigo kwa Yanga. Mikoi Kisugu, hali si shwari. Mikoi, mambo vipi?
Mambo ushaambia kwamba hali sio shwari afu na niulize liweje? Wewe ushaambia watazamaji kwamba Mikoi Kisugu hali yake si shwari.
Sura inaonekana.
Nasema sawa. Sawa, unaponiuliza mambo vipi ni kujibu nini? Wakati ya kuwa wewe ushasema. Beka twende ndugu yangu, huyu achana naye.
Bwana, tuanzie hapa bwana Mikoi. Goli 1-0 visiwani Zanzibar. Rasmi Yanga bingwa wa ngao ya jamii.
Yes, this is football. Pila na matokeo. Kwanza kabla ya mechi kila mmoja anakuwa na matokeo yake, kuna namna ambavyo timu yake inakwenda kushinda. Baada ya filimbi ya mwisho wa mwamuzi lazima ukubaliane na matokeo ambayo yalofanyaje yaliyotokea kwenye mpira. Sisi kama mashabiki wa Simba naamini tunapokea matokeo ambayo yaliyotokea, japokuwa sema mazuri kwetu, lakini kimsingi tunayasahau kwa sababu tunaamini mechi ya jana tulikuwa kwenye ngao ya jamii. Mbele bado tunakwenda kuanza ligi NBC ambayo tarehe 16 siku ya Jumapili tutaelekea Bukoba kwenda kucheza dhidi ya Kagera. Kimsingi ndio kitu ambacho kilichokuwa mbele yetu hivi sasa, wana Simba tuna focus. Yako maneno aliyowahi kusema zamani wazee wetu, yaliyopita si ndwele tugange yajayo. Tunaamini leo kila mmoja anaweza akasema cha kwake, kila mmoja akatoa maoni yake, kila mmoja akasema kwa namna ambavyo yeye alivyopewa uwezo wa kusema na Mwenyezi Mungu. Lakini mwisho wa siku lazima tuamini maneno yote yote tutakayosema, hakuna namna ambavyo yanayokwenda kubadili matokeo ya jana dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Na niwaambie wanachama wa Simba na mashabiki, niwakumbushe, mwalimu wa Simba Steven Barker toka aingie Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amecheza dabi 4 na dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Mwaka huu tumecheza dabi 4 dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Mechi mbili tumecheza za ligi NBC. Mechi ya kwanza tumecheza Zanzibar tukatoka suruhu. Mechi ya pili tukacheza Meja Isamuhyo tukatoka suruhu. Mechi ya tatu tuenda kukutana kwenye kombe la Muungano Zanzibar. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, vijana walipambana tukapata matokeo. Mechi ya nne tumekwenda kucheza na Yanga jana, ufunguzi wa ligi, Yanga amepata matokeo. Maana yake mwaka huu kwenye mechi 4 Yanga amewini mechi moja na Simba amewini mechi moja. Kwa hiyo kimsingi dhamira na nia kuwakumbusha wana Simba yaliyopita na kuwakumbusha kwamba mwalimu Steven Barker toka ingie Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa anakaribia mwaka ndio kwanza mechi ya kwanza anapoteza. Yaliyopita si ndwele tugange, tunakwenda Bukoba kuisupport timu.
Nini kimeiferisha sasa Simba Sports Club kwenye mchezo hapo jana?
Kuna muda timu bora inaweza kukosa matokeo, timu ambayo ilikuwa sio bora ikapata matokeo. Kwa hiyo mimi naamini kama Kisugu jana timu bora imekosa kupata matokeo na timu ambayo ilikuwa sio bora imepata matokeo. This is the football.
Lakini uwanjani jana Yanga alionekana kuwa bora zaidi yako wewe. Wapi una ubora?
Siwezi kukatalia kwa sababu kila mmoja na mtazamo wake kwenye football. Kwa hiyo kama Singano mwandishi umeona Yanga waliokuwa bora hongera, lakini mimi ukiniuliza kama Kisugu na imani kwamba Simba walikuwa bora.
Kwa nini umekuwa bora na usishinde mechi?
Na ndio maana nikasema awali kuna muda timu bora inaweza kukosa nini? Matokeo. Sasa Singano utakaporejea kuniuliza hilo swali utakuwa utendi nini? Utendi haki. Kwani wewe hujawahi kuona Singano kwenye maisha yako timu bora ikakosa matokeo?
Ipo inatokea.
Basi amini jana timu bora imekosa matokeo.
Young Africans ambao wamekaa kwa muda mchache sana chini ya kocha mpya ndio ambayo jana imekutesa, na wewe timu ambayo umemaliza nayo msimu ndio ambayo jana umecheza dhidi ya Young Africans, lakini jana imeonekana kama Yanga ndio wachezaji wake amemaliza nao msimu kuliko wewe Mikoi Kisugu.
Kwanza Singano nakushukuru umekubali timu bora imekosa matokeo, kwa sababu unaamini kwamba Simba ndiye aliyekuwa muda mrefu na timu yake. Yanga umefanya usajili mpya mkubwa. Kwa hiyo unathibitishia watu, unaniunga mkono kwamba Simba alikuwa bora lakini amekosa nini? Hongera.
Hongera Singano. Unawaambia watazamaji, na hili Singano unalisaidia kwa wana Simba kwamba Simba wako pamoja kwa muda mrefu.
Kwa nini wafungwe na Yanga?
Kwa nini wafungwe na Yanga, timu ambayo imesajiliwa juzi, imefanya usajili?
Wakina Albert ni wachezaji wapya.
Maana yake unakwenda kuthibitisha Singano, timu bora imekwenda kukosa nini?
Kwa nini vilio kwa
Timu bora imekwenda kukosa?
Mimi siwezi kukila, lakini jana Yanga alikuwa bora.
Sijakatalia kwa mtazamo wako mwandishi, lakini kwangu Simba alikuwa bora isipokuwa tumekosa matokeo.
Vilio kwa mashabiki wa Simba Mikoi na kusema kwamba vurugu sasa hivi ni kwa viongozi. Hili kwako limekaje?
Ni mitazamo yao ambao mimi kama Kisugu siwezi kuwakataza. Kila mmoja na mtazamo wake kwenye mpira. Mimi mtazamo wangu nimesema alopita Sindwele na Ganga yajayo. Najiandaa kwenda Bukoba kwenda kuisupport team kwenye ligi ya NBC.
Kwa nini usahau haraka hivyo kufungwa na Yanga?
Wao kama wana mitazamo yao, wana haki katika hiyo mitazamo. Kwa hiyo mimi siwezi kuingia kwenye kichwa cha mtu na kwenda kumlazimisha mtazamo ninaona mimi ndio uone yeye. Leo hii kuna watu wameamka asubuhi wanamshutumu mwenyekiti wa klabu ya Simba. Kuna watu wameamka asubuhi wanamshutumu mwenyekiti wa bodi wa klabu ya Simba. Kuna watu asubuhi wameamka wanamshutumu kocha wa klabu ya Simba. Kuna watu wameamka wanamshutumu machawa kina Kisugu, wanazidi kuongezana waandishi wa habari. Swali nikupe ofa, nani yuko sahihi?
Kila mtu anazungumza lake hapo Mikoi.
Wao
Wewe nisikilize Singano, nisikilize vizuri nilichokiongea, umenielewa?
mimi nimekuelewa.
Swali langu kwako, katika huo mlongo na kundi ambalo nililozungumza, nani yuko sahihi?
Wao wenyewe watatujibu kwenye comment.
Wao ndio waliouliza.
Mikoi hapo
Ngoja sio Mikoi, wao ndio waliouliza.
kwa hivi sasa ni bora watu wakaganga kutuliza pressure ili mambo mengine yaende.
Kwa hiyo nakubaliana na mimi kwamba ile usipita si
Lakini
ngoja Singano. Wewe ni mwandishi wa habari, una taaluma, umekaa chuoni, na hivi unavyozungumza kuna watu wanakwenda kufanyaje? Kukutizama. Kwa hiyo kwa maneno yako unakubaliana na mimi kwamba iliyopita si tugange?
lakini
Ngoja tuende taratibu.
mimi siwezi kujibu hapo.
Ngoja taratibu. Ngoja taratibu.
Mashabiki wa Simba wanaumia Mikoi.
Ulikaa shuleni?
Mimi nimesoma.
Uliwahi kuona ile neno kwamba iliyopita si ndole tugange ajayo? Kwa hiyo mimi nasema iliyopita si,
Wewe mpeni mada nyingine. Mikoi, mashabiki wa Simba wanaumia. Wanaona kama
hata mimi nimeumia. Hakuna shabiki anayefurahia timu yake kufanyaje? Kupoteza matokeo.
Mikoi, tujiulize hili mara ya tano kwenye ligi kuu Tanzania bara, Simba Sports Club dhidi ya Young Africans. Simba hajawahi kukusanya hata alama dhidi ya Young Africans
Mwandishi, mimi naamini kazi ya uandishi wa michezo umeanza juzi. Nimetoa historia hapa.
kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Nimesema nimetoa historia na nimesema mwaka huu tumecheza na Yanga. Mechi ya jana ni mechi ya 4. Mechi mbili tumecheza kwenye ligi ya NBC na nikasema mechi ya kwanza tumecheza Zanzibar, ndivyo sivyo?
Sawa,
sahihi.
Matokeo tukapata bila bila.
bila bila kukusanya alama,
Mechi ya pili ukitoka bila bila unapoteza alama unakusanya.
kukuchukua alama tatu dhidi ya Young Africans
Nisikilize, hilo lingine nisikilize. Wewe ndio unauliza, sio mimi. Umesema Simba hajawahi kukusanya alama mara 5 mfululizo. Wewe mwandishi Deriki, mimi nakujibu na kukumbusha kwa sababu najua uwezo wako. Nimesema muda sio mrefu, nimezungumza Yanga tumekutana mechi 4. Ukiondoa ngao ya jamii ya jana, ukiondoa kumbe kombe la Muungano, mwandishi nikumbushe mechi mbili zipi?
za ligi kuu msimu uliomalizika.
Simba na Yanga matokeo yalikuwaje?
1-1. Nakuuliza swali dogo hapo hapo, mara ya mwisho Simba Sports Club kuchukua alama tatu ilikuwa lini kwa Young Africans?
Tulia, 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 ngoja, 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 ngoja tulia. Tulia, ngoja tulia. Ngoja, hilo swali lingine sasa swali lile. Deriki, kwanza waambie watu ulikosea, Simba amekusanya alama kwenye ligi ya NBC dhidi ya Yanga, waambie.
Alama tatu.
Mechi gani? Mechi gani umekusanya alama tatu Mikoi?
Tumekusanya alama Zanzibar 1-1.
Alama tatu. Hapo mmegawana.
Hapo mmegawana.
Ukigawana unapata alama, unapata zero.
Unapata alama.
Kila mmoja amekusanya kutoka kwake.
Lakini imekuwa
Sikiliza, twende taratibu. Unajua waandishi mna shida. Ukitoa suruhu mnagawana alama, mgawani.
mnagawana alama moja.
Kwa hiyo Simba amepata alama dhidi ya Yanga mwaka huu kwenye ligi ya,
Unajivunia kupata alama moja dhidi ya Yanga?
tutakwenda huko. Kwa hiyo Simba amepata alama mwaka huu kwenye ligi ya NBC dhidi ya,
Yanga.
mbona waandishi mjibu?
Kujibu.
Derrick ndio uliuliza, usimtupie mpira. Wana Simba tumepata alama mwaka huu kwenye ligi ya NBC dhidi ya Dar es Salaam Africans. Tumepata alama mbili. Na historia mwaka huu alama mbili tunaoipata, Yanga kitendo walichofanya, wamekwenda kubadilisha bodi ya ligi, wamekwenda kutengeneza kanuni mpya. Mechi ya pili tunatoka 2-2, Yanga kukaa sehemu ambapo inastahili kwenye nini? Kwenye vyumba. Bodi ya ligi wakarudi wakatengeneza nini? Kanuni. Kwa hiyo mimi nakuambia mwandishi, tumepata alama zile Dar es Salaam Africans kwenye ligi ya NBC.
Kwa faida tu ya watazamaji, mara ya mwisho Simba Sports Club kukusanya alama tatu dhidi ya Young Africans kwenye ligi kuu Tanzania bara ilikuwa lini?
Mara ya mwisho
Young Africans kukusanya alama Simba Sports Club.
hatujakusanya kwa muda. Hatujakusanya kwa muda.
Hii inaonyesha kwamba mnaendeleza unyonge kwa Yanga, si ndio hivyo?
Labda mtazamo wako.
Kwa misimu kwa miaka mitano.
Na sasa kwa sababu gani nasema mtazamo wako? Na mimi nasema nitajie mwaka huu Yanga amekusanya alama tatu kwa Simba.
Yanga
Twende taratibu. Twende taratibu, twende taratibu. Twende taratibu. Tutafika. Vichwa vyenu unavijua. Mwaka huu Yanga amekusanya alama tatu kwa Simba.
Hajakusanya.
Kwa hiyo Yanga ni ngoja twende taratibu.
Yanga msimu
Yanga ni kule tumekubaliana Simba hajakusanya alama tatu miaka karibuni kwa sababu ni mnyonge. Sawa, mnyonge tunakubaliana, ngoja. Sawa, tunakubaliana. Na mimi nakuuliza wewe Derrick. Mwaka huu Yanga kukusanya alama tatu kwa Simba tunakubaliana, tunakubaliana? Yanga ni
Yanga msimu
Yanga ni bora.
Ngoja.
Yanga anazidi kuwa bora kwa Simba.
Ngoja nisikilize wewe. Tunazungumza, tunaulizana, tunabishana.
Tunazungumza kwa hoja.
Kama tunazungumza kwa hoja, kama mtu hajakusanya alama tatu kwa mwenzake anakuwa ni
kibonde au mnyonge.
Unataka kusema Yanga ni
Ngoja basi twende taratibu. Kama mtu hajakusanya alama tatu kwa mwenzake anakuwa ni
dhaifu kwa Simba.
Nisikilize Derrick, wewe ndio uliuliza. Kama mtu hajakusanya alama tatu kwa mwenzake anakuwa ni
dhaifu kwa Simba.
Kwa hiyo Yanga hajakusanya alama tatu mwaka huu kwa Simba anakuwa ni
Yanga msimu uliisha alikuwa ni unga unga Mikoi, lakini umeshinda.
Ngoja tulia basi, twende taratibu. Kama unga kama mchele tunajuana hapa. Kwa hiyo kama kukusanya alama tatu kwa mwenzako anakuwa ni nani?
Ni dhaifu.
Kwa hiyo Yanga mwaka huu hajakusanya alama tatu kwa Simba anakuwa ni Kwa hiyo Yanga ni
dhaifu. Narudi tena.
Mikoi, Doumbia, seka ya mabao, mashine ya mabao. Wana Simba wamekata naye tamaa na kusema ya kwamba ni Jobe aliyechangamka.
Mnawakatisha tamaa wana Simba waandishi wa habari.
Sio kinachoonekana uwanjani.
Na kwa sababu gani mnawakatisha tamaa waandishi wa habari wana Simba? Mimi naamini mna ajenda yenu ya siri. Mimi naamini baadhi yenu waandishi wa habari mnatumika kwenda kutengeneza propaganda kwenye klabu Simba. Hivi jana Doumbia kwenye dabi na kuna mchezaji wa timu nyingine, forward wa timu nyingine, kati ya Doumbia na huyo forward, nyinyi wenyewe mtamjua aliyeongoza kukosa magoli ni nani?
Shalulile.
Kumbe wewe kumbe unaangalia mpira. Kwa hiyo Shalulile kama amekosa magoli anakuwa ni
bora Shalulile kidogo.
Ngoja. Ngoja basi. Ngoja basi. Ngoja tuende taratibu. Unajua mimi natoka Zanzibar, nilijua Singano nini atauliza. Kati ya Shalulile na Doumbia aliongoza kukosa magoli nani?
Kwa mechi ya jana.
Shalulile kapata nafasi.
Amepata nafasi.
Kwa hiyo Shalulile anakuwa ni
hakuwa makini kwenye eneo la kushambulia.
Lakini bora yeye kidogo alitoa,
lakini ameonesha kila alichokuwa nacho.
Kwa hiyo udogo wake mnampeleka kuwa unahema, utahema sana.
Hata off target Mikoi.
Utahema sana.
Hata off target.
Na hii ndio inaonyesha dhahiri baadhi ya waandishi wa habari mnatumika.
Sio kwa Doumbia Mikoi.
Sisi wana Simba na technical bench la wana Simba tuna imani sana na Ibrahim Doumbia.
Mikoi, sio wewe mwenyewe.
Na tutaendelea kumsapoti na mimi naamini atakwenda kufanya vizuri kwenye ligi ya NBC.
Huyu Doumbia.
Yes.
Lakini Mikoi,
kwa sababu sasa hivi wachezaji hao wanasajiliwa kwa ajili ya ligi ya NBC. Ligi imeanza.
Ligi bado.
Vipi tunapeleka shutuma?
Kwa nini kuwaonesha mashabiki mbele ya wapinzani wako?
Mchezaji gani ameonyesha kukosa magoli?
Ameonyesha kwamba ana uwezo wa kutengeneza nafasi na pia anazitumia.
Nafasi hivi kama striker Ibrahim Doumbia jana alitengenezewa na midfield zake ikapelekea kukosa magoli, ili tumlaumu? Niambie.
Umeona akiwa analikimbia goli?
Swali.
Utapewa nafasi vipi?
Sikiza swali, sikiza swali.
Utakupaje nafasi Mikoi umelikimbia goli?
Nisikilize, nisikilize, nisikilize Derek. Twende taratibu. Twende taratibu. Step by step. Umecheza mpira?
Nimecheza.
Pote katika nafasi gani?
Mimi nacheza shilingi 6, shilingi 8, shilingi 10.
Mwandishi leo anacheza kwenye mpira kuna shilingi.
Mimi nacheza shilingi 6, shilingi 8, shilingi 10.
Umengoja. Kwa hiyo kwenye mpira kuna shilingi 6, shilingi 8.
Nacheza namba 6, namba 8, namba 10.
Kwa hiyo lazima niwaambie wana Simba. Binafsi mimi niwapongeze wachezaji wa Simba. Wamepambana vilivyo, wamefanya kazi kubwa. Kwa bahati mbaya, this is football, mpira wa matokeo. Wachezaji wa Simba hawapaswi kukatwa tamaa na wanapaswa kujua jana tulikuwa kwenye ngao ya jamii. Na nataka niwakumbushe kwamba tuna safari ndefu, tuna mechi zaidi ya 30 kwenye ligi ya NBC. Na hapa niwakumbushe wana Simba hawapaswi kukata tamaa, wanahitaji kwenda kuunga mkono timu yao ili kuhakikisha na kwenda kufanya vizuri kwenye ligi ya NBC. Yako maneno mengi, viko vitu vingi vitazungumzwa, lakini niwaambie wachezaji wa Simba, wao ndio mashujaa pekee ambao sisi wana Simba tunawategemea. Wende wakapambane, tuna mechi 30 mbele. Yako maneno mengi yatazungumzwa, viko vitu vingi vitasemwa, wao ndio wanaweza kwenda kupambana. Haya maneno yanazungumzwa kwenda kufanyaje? Kwenda kuondoka. Lakini mimi binafsi kama Kisugu na imani na wachezaji wa Simba, na inshallah nitaendelea kuwapa support wachezaji wa Simba.
Tukimaliza na hili kwa kunukuu kauli ya Ali Shaban Kamwe, alisema kwenye mchezo wa jana ameona japo wawili hivi ambao wanawaangalia na huenda wameonekana wamefanya kidogo wanaanza kuwashawishi. Amezungumzia Ibrahim Jabal, lakini pia vile vile Libasse Gueye wakati swali akiulizwa kwa ubora wao. Hakupepesa macho.
Mimi nafikiri swali lako ni zuri, isipokuwa nenda kamuulize yeye aendelee kukujibu vizuri zaidi.